Kawaida hichi kipindi tunaendelea na masala ya kifikihi, lakini kwa kuwa kuna mnasaba maalumu, yani tukio maalumu lililonasibishwa na siku kama ya leo, tungependa na sisi tugusie kama Waislamu, ingawa tusielewe kwamba Waislamu hawagusii tukio hili ila kukiwa kuna mnasaba kama hunu. Leo ni siku ambayo yaitwa Mother's Day, yani siku ya kumsherehekea mama. Kwa uzuri, pengine mtu aweza kuuliza kwa nini katika Uislamu hakuna siku kama hii? Kwa sababu Uislamu mama hana siku maalumu, siku zote ni za mama. Katika Uislamu hakuna siku maalumu ya mapenzi, siku zote ya mapenzi. Utasikia siku ya wapendanao, Valentine Day, ati leo ndo tudhihirishe. La, Uislamu kila siku ni siku ya mapenzi, kila siku ni siku ya kuwatambua wazazi, kila siku ni siku ya, yani tuchukue kaida aliyoiweka Sayyidina Ali bin Abi Talib, kila kullu yawmin, siku yoyote, siku yoyote kidogo tisona. Vipi sauti hapo? Sasa imefanyika nini? Tuchukue kaida aliyoiweka Sayyidina Ali bin Abi Talib alosema, kula yaumin ma asaina Allaha fahuwa idun lana. Idi yatakiwa ni siku wewe hujamuasi Mwenyezi Mungu, hiyo ndio ichukue ndio idi yako. Kwa hiyo kufurahia ni kufurahia taa ya Mwenyezi Mungu, kufurahia ni kufurahikia ukuruba wa Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kizuri cha mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kama kuwaheshimu wazazi wawili. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia, ametuelezea, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Katika kitu cha ajabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa yeye ndo alohukumu tusimwabudu ila yeye, lakini akatulazimisha kwamba amehukumu wa bilwalidaini ihsana, wazee wawili tuwafanyie wema. Ihsan ni kumtendea mtu mazuri wakati ambao kwamba yeye haja kufanyia zuri lolote. Na sidhani itakuwa kuna kaida ya kuwa mzazi hamtendee uzuri mtoto wake, wala sidhani kama kutakuwa kuna kaida kuna mtu anamtendea zema mtoto zaidi ya mzazi. Nakubali kwamba kuna wazazi wengine labda wamewanyanyasa watoto wao, wamedhulumu, lakini ni shirdhimatun qalilun, yani ni hawafiki idadi ya vidole, ni wachache sana kupata mzazi alikuwa anatamani, alikuwa ana kite, alikuwa ana hamu, alikuwa na hamu apate mtoto kisha amnyanyase mtoto kama yule, kisha amdhulumu mtoto kama yule, kisha asimfanyie wema mtoto kama yule. Sidhani kama kutatokea na mzazi namna hiyo. Kawaida ya mzazi, hakuna kitu anachokithamini, hakuna kitu anachokipa priority zaidi ya mtoto wake. Wazazi ndio viumbe peke yao wako tayari watoe uhai wao kwa ajili ya kubakisha uhai wa watoto wao. Mwingine aweza kukwambia mimi niko tayari nife kwa ajili yako wewe, ni maneno tu, lakini hakuna alokuwa tayari afe kwa ajili yako wewe kama mzazi wako. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano mkali ndani ya Qur'ani, namna gani tunataka heshima, Heshima juu ya wazazi, mpaka akatupigia mfano lao kama ule mzazi haafikiani na wewe katika itikadi, kwa maana wewe Muislamu, yeye si Muislamu, au nyote ni Waislamu lakini ana mambo ambayo kwamba yapingana na dini. Akatwambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, lau wakakulazimisha wakakutendesha nguvu kwamba na wewe ushirikiane na wao katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au wewe tu ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, ufanye uchawi, ufanye uganga, uende ukaabudu mizimu, ukaabudu masanamu, uka. Manake Mwenyezi Mungu amekwenda ametuelezea, ametupa mfano wa mbali zaidi, hakuna zaidi ya hiyo. Manake ilikuwa weza tu kutuambia lau wakakulazimisha kufanya maasi. Maasi yanatofautiana, kwamba hakuna maasi makubwa kama ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Hakuna maasi zaidi ya shirki billah, hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu akaenda kuelezea yale makubwa. Usiniulize, je, babangu akiwa mlevi? Je, mama akiwa vuta bangi? Je, mama mzinzi? Je, mama kadhaa kadhaa? Lau mzazi wako atakuwa anakulazimisha ufanye ushirikina, usimsikilize, usimfuate, usimkubalie, lakini usimkate wala usimtenge wala usimnyanyase wala usimvunjie heshima. Baba gani wewe mlevi? Baba gani wewe khanithi? Mama gani wewe malaya? Mama gani wewe mzinzi? Wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi na wao kiheshima ya mtoto kuishi na mzazi wake. Mzazi anayekulazimisha ufanye ushirikina sio mzazi ambaye kwamba anayekukataza usiolewe au usioe. Haya masala mbali tutayazungumzia, iko siku yake, hukumu ya wazazi kuwakatalia watoto wao kuolewa au kuoa, au kuwalazimisha watoto wao waachane au wawachwe na waume. Haya masala mbali. Mzazi anakulazimisha wewe ufanye ushirikina, ufanye jambo ambalo kwamba la kataana na imani yako ya Kiislamu kabisa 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 kabisa, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na ushirikina. Mwenyezi Mungu akwambia mzazi kama huyu, fala tuti'huma, usimsikilize, usimkubalie matakwa yake, lakini katana na yeye, mpinge, kuwa mbali na yeye, muepuke, la usimpe tena chakula, la. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi na yeye. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda mbali akatwambia, waqul lahuma qawlan karima, uwaambie neno lilokuwa zuri. Wakhfidh lahuma janahan min adh-dhulli, wakhfidh lahuma janaha adh-dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Huyu ndiye mzazi aliojulikana katika Uislamu. Ikiwa kuna maneno mengi yanazungumzwa siku kama ya leo, Mother's Day, mama ndiye barafu ya moyo, mama ndiye maua ambayo kwamba harufu yake haikatiki, mama ndiyo furaha ya ulimwengu, mama ndiyo furaha ya maisha, mama ndiyo mama, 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 mama ndiyo. Lakini tuangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mama ni pepo, mama ndiyo pepo, aljannatu tahta aqdami lummahat. Utapata neno gani liweza kushindana na hili? Mama ndiye pepo. Hakuna asotamani kuingia peponi, wala hakuna asotaka kuishi peponi. Sasa kama wataka pepo, hakuna mlango mpana wala mlango mwepesi wala mlango laini wala mlango mzuri kama mama. Lakini wazazi sisi tumetakiwa birrul walidaini, tuwafanyie wema. Lakini je, huu wema wa kuwafanyia wazazi ni nini? Tuwaheshimu, tuwatukuze, tuwabusu? La, Wema si kumbusu mama kumpiga kisi huku au kichwani au miguuni, kwamba wewe ukaona kwamba umeinama kwenye miguu ya mzazi wako ukambusu miguu, basi ule kijana mashallah. La, hii sio birrul tuitakao sisi. Sasa ni nini? Wasema albirri ni wewe kujua, ni kutafuta kitu gani wanachotamani wazazi ukawafanyia kabla hawajakuomba. Usingojee akakwambia mwanangu nataka kupeleka. Unamsikia tu mama, nikipata nafasi inshallah nitaka niende kumwangalia fulani, mama mimi niko tayari kukupeleka. Usingojee akwambia haya, nimepata nafasi nataka unipeleke. Nikipata pesa nitaka ninunue kuku, mletee. Usingojee akwambia mwanangu nataka kuku. Nikipata kadhaa nataka ninunue kadhaa. Usingojee kuamrishwa na mzazi wako. Tafuta kitu gani akitamani, ukifanye kwa haraka upesi. Kuwatenda zema wazazi wawili ni kujua kitu gani kinawafurahisha ukafanya haraka katika kukifanya, na kujua ni kitu gani cha wakasirisha ukafanya bidii kukiacha, hata ikiwa gharama utakao kuitoa ni wewe kukosa maslahi yako. Wazazi unajua mzazi wako hapendi usiku uweko nje, jitahidi hata kama ni ilikuwa ndo raha yako kwenda kuangalia boli maskani, kwenda kufanya hili, kwenda kufanya hili, lakini mzazi hapendi. Try usacrifice, ujitolee kwa ajili ya kuwafurahisha, hata kama ni kukosa peace of mind wewe mwenyewe. Kadhalika, kitu gani wao hawakipendi? Kwanza kile kitu wakipendacho ukawafanyia, ufanya haraka ukawafanyia bila kukwambia. Hawakipendi ukakiepuka, na wasikuone kukufanya kile usichokipenda. Kadhalika ni kutowekea limit au hisabu au kuwaelezea mimi nimekufanyia kadhaa na kadhaa, au mimi nitaka kufanya kadhaa, mimi nitaka kufanya kadhaa. La, usimwekee mzazi wako, msihesabiane. Au kutoa excuses, mwate fulani atakufanyia. Mzazi wako akikwambia nataka unifanyie au nataka unipeleke, nataka nataka. Ndugu zangu, birrul walidaini si kazi ya shift kwamba mimi nitamfanyia mama hili na wewe mfanyie hili. Mama, mimi nitalipa nyumba, mwingine alipe maji. Unao uweza wa kulipa kila kitu kwa wazazi wako, fanya. Hutotaka kuingia peponi kwa shifti. Kwa nini mfanyie wazazi kwa shifti? Kuna watu huwalea wazazi kwa shifti, mwezi huu yuko kwa fulani, mwezi huu la. Na masikitiko, kuna wengine husema mi bwana sina raha, mama utafikiri hakuzaa ila ni mimi. Yua hiyo ni bahati Mungu amejalia. Hata kama yule mama ukutuma wewe si kwa kupenda. Wale wengine wataka raha, wale wengine wataka raha, yeye kila jambo wewe waona akusumbua, lakini shukuru kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia mimi niwe ndio sababu ya kupata radhi ya wazazi kwa kuwatumikia. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Alqawlu lkarim sio masala ya wewe na rafiki yako mwapendana mwaheshimiana. Alqawlu lkarim ni wakati wewe umetawaliwa na dikteta, Anakuadhibu, anakutesa wakati anapokuambia fanya kitu fulani, bila shaka utamwambia marhaba saidi, yes sir. Bila kwa sababu gani? Unajua usipoitika. Sasa kwa mzazi hapa unazungumza kwa uoga, hapa kwa mzazi unazungumza kwa mapenzi. Marhaba mama, marhaba mama, marhaba baba, kwa furaha, kwa mapenzi. Kwa sababu ikiwa kuna kitu cha stahiki kuitwa mapenzi ni mama, ni baba. Yachukue maana ya mapenzi kila maana. Leo katika kitu ambacho kwamba hakina tafsiri moja ni mapenzi. Kila mmoja yuafasiri atakavyo, na kila mmoja aona njia fulani ndo njia ya mapenzi kwangu mimi. Hizi njia zote haziwezi kukusanyikana ila kwa mzazi, mwingine yote ni urongo. Hakuna njia zote za mapenzi. Wachukue mafailosofa wote, kila mmoja ile umuulize mapenzi ni nini, mapenzi ni nini, mapenzi ni nini. Kisha kuja na ndo na suala la pili, haya mapenzi yaweza kupatikana kwa mwanamke aina gani? Ni mwanamke mmoja tu, ni mama. Yaweza kupatikana kwa mume aina gani? Ni baba peke yao. Na ndio pale ukaona kuna ule msemo unasema, waraa kullu rajulin adhimin mraa, behind the success man a woman. Nyuma ya kila mwanamume alofaulu kuna mwanamke. Si mke, mwanamke ni mama, si mke wako, ni mama. Kila alofaulu. Taban hatusemi kwamba hakuna wanawake waliosababisha waume zao kufaulu, lakini asli ni mama. Wewe huyo mume uliompata mpaka ukampata ni mama, na wewe mume huyo mke uliompata mpaka akawa mke ni mama. Tutarudi pale pale, na ndio ukaona lugha ya kusema hakuna kama mama, sio kama, sio hakuna mama. Lugha mzito sana, hakuna kama, sio mama. Kama mama, mama mwenyewe ndo hakuna kabisa, ni mama tu. Lakini hata kama mama, unajua kama siye, nikikwambia fulani kama Izudini, si Izudini, ni kama tu, si Izudini. Izudini ni Izudini. Sasa unaposema hakuna kama, sio hakuna mama, hakuna kama mama, manake ni mama tu. Mama hakuna kama mama, ni mama. Sasa iwapo wewe Muislamu hutomjua mama ila siku ya Idi ya mama, huyo hafai kuitwa mama. Wamdanganya, mwambia mama leo siku ya mama leo, yeo Mother's Day. Mwambie sisi Waislamu kila siku ni siku ya mama. Jitahidi uwe ni sababu ya mzee wako kutabasamu. Jitahidi uwe ni sababu ya mzee wako kucheka. Jitahidi kivyovyote, mahma kallafati thaman, kwa expenses yoyote, jitahidi wajalie wazazi wako wawe kwenye furaha, wawe watatabasamu. Masikitiko, hichi ni kiswa nimekiona, mzazi, ndugu wana mzazi, mama mgonjwa, kuna na harusi, lazima mmoja akae na mama, wote wamealikwa harusi. Sasa abe utakwenda harusi fulani na mimi nitakwenda harusi fulani. Yaani imefika wakati harusi ni muhimu kushinda kukaa na mama. Nasallallahu salamata wal afia. Ndugu zangu, kisha mama akilia usema mia mamangu, namkumbuka mamangu. Mrongo, mrongo, mrongo. Jamanini, harusi si dharura, haswa kwa mwanamke. Manake ngaa mwanamume sema hakuna shahidi, takwenda mimi.
Hebu kisikilize hichi kisa, kisikilize kwa makini hichi kisa. Daktari asimulia, sema siku moja niko hospitali, katika kiswa niliyokipata cha ajabu, niko hospitali kitahamaka, nimemwona barobaro. Yani si barobaro kwamba ni kijana, ani tayari ni mtu ana watu familia, amekuja na mama. Mama mwenyewe ni matuhul aqli, yani taira, akili zake sisi kiamu nena ni wayuwayu, mapeku mapeku, akili hazimo. Mara umeketi nena nitamani popcorn, kijana mbio ende dukani akamletea popcorn, akiletewa katiti akila, nataka sijui pipi, nataka paramanti, kijana ende mbio dukani amletee paramanti, nataka sijui ni Ule daktari akamuuliza, huu mamako ana nini? Akamwambia mgonjwa. Huu nani yako? Akamwambia huyu ni mamangu. Huu mama amekulea vipi wewe? Akasema la, huyu mamangu aliozeshwa na yeye akili alikuwa aliozeshwa babangu, akili lakini hivi hivi. Babangu akafa, mimi ni mtoto mdogo, nikalewa na nyanyangu. Nyanyangu akinilea mimi, yani mamake mama akimlea na huyu mama. Ilikuwa akili zake zamani kabla hajaolewa hazimo, lakini si hivyo. Lakini kwa mazazi akili ndo ilibust. Nyanyangu mzaa mamangu akamtulea mimi na mama. Nyanya Mungu amemkhitari, lakini amemkhitari wakati mimi tayari sasa nimeshakuwa ni mtu nafanya kazi, nimesoma, nafanya kazi, nina mke, nina watoto. Alhamdulillah. Hapa nikwambia hapo mimi nina mke na watoto wawili. Akamwambia, na nani anayemshughulikia mamako? Akasema ni mimi mwenyewe. Choni? Akamwambia ni mimi mwenyewe. Kwa nini usimwatie mke wako? Asema mke wangu ana majukumu ya nyumbani, asimamia, Mungu amjaze kheri, mayakasir, humpikia chakula. Lakini mamangu ni haya, anaweza kukutukana, anaweza sitaki, mimi ni mamangu itakavyokuwa, mimi akinifanyia lolote nacheka, mara atakutupia mate, mara kutupia chakula, mara aweza kukufanya jambo lolote. Hakuna weza, yule ni mamake mumewe tu. Exactly. Binadamu kampitikia, ingawa alhamdulillah namshukuru mke wangu amheshimu sana mamangu, lakini sipendi aje audhiwe, ni mama. Asema unamwingisha chooni? Akamwambia ni mimi pia namuogesha, nambadilisha pampers, nafanya nini, nafanya kila kitu. Na kazi, akamwambia naenda kazini, nikirudi huwa namuata mama hivyo hivyo. Alhamdulillah wakati siko, lakini nikirudi mimi ni kazini na nyumbani, sina kitu kingine kwa sababu ya mama. Asema tumekaa na chumbani kwangu na TV, mara kukaoneshwa Maka, mama karuka, nataka Maka, nataka Maka, nataka kwenda Maka. Akamwambia marhaba mama. Yule mtoto akatoa simu pale pale akampigia agent, akamwambia niwekea tikiti mbili, nataka kwenda mimi na mamangu Maka. Akamwambia lakini hu mamako si lazima umra. Akamwambia mimi sitaki mamangu atamani kitu afe na roho yake alikuwa atamani kitu mimi naweza kumfanyia. Sema yule daktari, niliondoka pale nikalia sana, akalia sana. Sema sisi tuna mamama wenye akili watamani kitu hatuwafanyii. Huyu mamake hastahiki kwenda Maka, lakini hataki mamake atamani kitu ampuze kwamba hana akili huyu, afe kisha na kwenye roho yake kuna dukuduku, alitamani kitu fulani naweza kumfanyia mamake, hakumfanyia. Subhanallah, subhanallah. Yani tu hata Mtu yuacha mama nyumbani mgonjwa, hebu niambie, billahi alaiki, umekwenda harusini, umeletewa salamu, mamako amekufa, una uso gani wewe? Kwani mama alikuwa na nini? Alikuwa hasikii vizuri. Na ukaenda harusini, wallahi humpendi mamako, wallahi humpendi babako. Lakini tuweni wa kweli, lao ingekuwa mumeo mgonjwa hungetoka. Lao ingekuwa mgonjwa ni mume wako hungetoka. Wamuonea tu hoyo mama, lakini ingekuwa mgonjwa ni mume wako hungetoka. Sasa birrul walidaini, kuwatenda zema wazazi wawili, si kuwabusu. Kuna mambo zaidi ya hapo. Tafuta moyo wao watamani kitu gani, kifanye. Wafurahia jambo gani, wafurahishe, lifanye hilo la kuwafurahisha. Wachukia jambo gani, epuka. Watamani kitu gani, madamu unao uwezo usichelewe kuwafanyia. Wapumbaa na jambo gani, hata kama la kuudhi wewe, mfanyie mzazi wako. Nataka niwashe TV, mimi nitakulala, mwashie. Wazazi wako wapenda wewe ulale mapema, lala. Hata kama mwenyewe wapenda mwanzo ukae uangalie mipira uangalie nini, madamu mzazi wako furaha yake wewe ulale mapema, lala mapema. Tahadhari unachokitumia kwa wazazi wako ukiwekee hisabu. Akikuuliza ghali, mwambie la, rahisi sana mama, wallahi hata sikutumia senti nyingi. So hakuna chenye thamani mbele ya wazazi, na unapokuona kitu kina thamani kushinda wazazi, basi wewe hujui thamani ya mzazi. Kitu chochote chenye bei yoyote ukikompea na mzazi hakina thamani, is cheap. Umemjengea mamako nyumba milioni 50, hujatoa kitu, lakini ya nini umjengea nyumba milioni 50? Mjengee msikiti wa milioni 50. Yule amejengea mamake msikiti, ataka kumjengea nyumba. Mama uketi kwenye nyumba ya kupangisha. Ndio watu watasema hapa mama ukaa kwenye nyumba ya kupangisha, lakini peponi atakuwa na jijumba kwa sababu amemjengea Mwenyezi Mungu nyumba hapa. Mimi katika watu ambao kwamba nina ghibta na wao, ghibta yani ni kutamani nifanye kama wafanya wao, ni kumsikia mtu amemjengea mzazi wake msikiti. Mwenyezi Mungu na sisi atatupa uwezo tuwajengee wazazi wetu misikiti waliokuwa hai na waliotangulia, na kuwafanyia au na kuwapeleka Maka na Madina. Simtukue mzazi ukampeleka Dubai kutembea, mpeleke Umra. Ndugu zangu, kuna sahaba, si sahaba, ni tabi'i, lakini alikuwa huko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Uwais al-Qarani. Huyu bwana alikuwa na mamake mtu mzima. Alisilimu akasikia habari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa atamani sana kwenda Madina aonane na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Jamani, kiko kitu cha zaidi mtu anachokisafaa kukitamani kama kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam live? Wallahi hakuna. Hata Al-Kaaba haishindi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Mungu atujalie na sisi tumuone usingizini na kwa macho live. Ukitamani utamuona, na ukimuona hutoona kwamba kuna kitu umekiona kilikuwa kizuri zaidi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuwa Uwais bin Amir al-Qarani ameacha kwenda ku Madina kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam live kwa ajili ya kumtumikia mamake, Sikuwa hajui thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na mama nitamwachia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa wasia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, mutakutana na Uwaisul Qarani, mkutana naye mwambie waombe dua na watakie istighfari. Yaani kuna mtu hataweza kuombea dua zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna mtu aweza kuombea maghfira zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Muyue fadhila ya kukaa na mama. Hata wewe uliona mimi dua ya yule alomsimamia mamake akaacha kuja kuonana na mimi kwa ajili ya mama, dua yake ina nguvu zaidi, dua yake ina umuhimu zaidi. Si kwa kunishinda mimi, ina umuhimu kwako wewe uipate. Wewe ulioniona mimi, wewe uliosikia dua kwangu mimi. Ya salam. Kwa nini leo tuna vitu tunavithamini zaidi ya wazazi? Pengine mzazi akuita nitilie chakula, wewe ambia ma kidogo namalizia hapa, au nina simu. Unajua ukiwa ndani ya swala, nafikiri labda pengine baadhi yetu hatujui maana kuswali ni nini. Usema kuswali ni kuswali, kuswali ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu live, ndio maana yake. Walillahi almathalul a'la. Kadiria wewe wazungumza na president au ule unayemuona ni mtukufu katika ulimwengu, ule ambaye ni muhimu sana wewe kwako, mimi kwangu ni wazazi wangu, kisha walimu zangu. Wewe yule kwako muhimu zaidi, ule kiongozi unayemuona muhimu, unazungumza naye, alafu aje mtu wa kawaida tu akuite, utaacha mazungumzo na wewe ulikuwa una hamu kuzungumza naye? Haingiliki akilini. Mimi siku zote natafuta nafasi ya kuzungumza na rais bwana, leo nazungumza naye hapa, wewe ndo aniita, au kuna simu yaita, utakata wale mazungumzo, utamwambia Mr. President, excuse me. Haiweki kumgaliki akilini. Huyu ameniambia ana haja na mimi, kisha wewe pokea simu acha mimi, haingiliki akilini. Sasa wewe wazungumza na Allah kwenye swala, Allah wazungumza naye live. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, ikiwa waswali sunna na mzazi wako amekuita, kata mawasiliano na mimi, kamsikilize yeye. Kuna zaidi ya hilo? Acha mawasiliano, acha mazungumzo, acha kuzungumza na mimi, msikilize mzazi wako. Haswa ukijua mzazi wako lao nikimwambia nilikuwa na swali ataona vibaya. Lakini kiwa yule mzazi, hakuna neno mwanangu, kama ulikuwa swali hakuna neno. Ulikuwa swali Mungu akutakabalia. Sawa, endelea. Lakini ukijua atakasirika, Mungu ashakuruhusu, kata swala, kamsikilize. Madamu swala ni ya sunna, kumsikiliza mzazi ni faradhi. Wewe wazungumza simu tu na darling au sijui mshenzi gani, sijui nani gani, wewe mpumbavu gani, mamako anakuita, naambia mama, msikia mama ananiita huko, lakini wacha tumalize. Subhanallah. Au wazungumza na mtu tu kawaida, simu ya mama hiyo, mwambie yule mtu, samahani bwana mamangu, samahani babangu, bosi, sisi tunazungumza na mwambie, najua tuzungumza, lakini hii simu ni kama hangenipigia ila ana haja na mimi. Hata kama atakujulia hali tu, hata atakwambia I miss you, very nice word. Subhanallah. Mama anakwambia nitilie chakula, niletee maji, wewe angalia kipindi, wewe wazungumza na simu, wewe wachati, wewe itaka pepo ipi? Pepo ya Mungu iko chini ya radhi, yaani ya kufanya mambo yatakao kuwa Mungu yaridhia, na mambo ambayo Mungu yamridhia ni kuwaridhisha wazazi. Ndugu zangu, tusipime kuwatendea zema wazazi wawili ni kuwanunulia magauni tukatosheka, kuwalipia nyumba tukatosheka, kuwapa chakula tukawatosheka. La, ihtiram, kuwaheshimu, kuwaweka juu ya, kutanguliza mahitaji yao kuliko kutanguliza furaha yao, hata ikiwa kwa sababu ya dhiki zetu. Uhakikishe huli la wazazi wamekula, hulali la wazazi wamelala.
Anachotamani hakukwambia nifanyie, amekwambia tu natamani mpate TV ya Android, natamani na mimi siku moja nitumie Samsung. Why? Wangojea nini? Kuna watu wanunulia wake zao simu kila siku mpya, hajajaliwa kumnunulia mamake simu mpya. Mnunulie, mwache mama akwambia mimi sina haja, mimi muhimu simu, mawasiliano tu. Ati leo Muislamu huyo waswali swala tano, leo na yeye amemkumbuka mamake kwamba ni Mother's Day. Sijui kuna dini gani wewe waifuata, Qur'ani gani wewe waifuata, hadithi gani wewe wazifuata. Aliulizwa sahaba, lao mimi nimembeba mamangu mgongoni kutoka Yemen, nikaja naye mpaka Maka kwa miguu, nikatufu naye, nikasaya naye, je, nitakuwa nimetekeleza haki yake? Yeah. Kwamba mama yeye alinilea kwa tabu ni akamwambia wala zafara min zafarati alwilada, hata kule kupiga maguu, kile kitunu cha kuzaa, kile kelele za kuzaa, bado kuna kulea, kuna. Siku moja mtoto alimwambia mamake, mama, mimi nataka nijitahidi nikulipe fadhila zako. Akamwambia huwezi mwanangu. Akamwambia naweza. Bas wakawa wamesafiri, wamekaa kwenye usafiri. Mama amuuliza, mwanangu, hii ni nini? Yule amwambia hii ni kadhaa. Jalia wewe ndani ya gari, ndani ya ndege, ndani ya boti, ndani ya meli, hii ni kadhaa. Akaketi, baada ya kidogo akamuuliza tena, mwanangu, hii ni nini? Hii ni kadhaa. Waketi baada ya kidogo, mwanangu, hii unaniambia nini? Hii ni kadhaa. Ah, mama we, si nimekwambia hii ni kadhaa. Ah, sawa. Wakaenda, mwanangu, hii ni nini? Ah, hii ni kadhaa mama, hela ishike, hii ni kadhaa mama, hebu hifadhi, hii ni kadhaa mama. Wakaenda, mwanangu, hii ni nini? Hii mama, mfanye nini mpaka ushike we? Mekuwa fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kila saa ukwambia mama, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa. Akamwambia mwanangu, najua hii ni kadhaa, lakini nataka nikufahamishe kwamba huwezi. Unaniambia nataka kunilipa fadhila. Wewe ukiangusha kibofu kile, nyonyo kile mara mia, mimi kikiangusha mimi kitu kwangu kuweka mdomoni. Nilikuwa nikikunyonyesha ukilitoa nyonyo titi. Ukilia mimi nakurejesha nyonyo, ukilia mimi nakurejesha nyonyo, ukilia mimi sichoki. Kasema basi huyo nakuregesha nyonyo mpaka kilala. Sikusema hata siku moja. Huyu naye ni kero, huyu naye sijui ni kadhaa. Asante. Leo mimi nimekuuliza tu hapa, umeshachoka. Umekuwa umeona? Huwezi. Wewe fanya tu lile lako, lakini kama nkunilipa huwezi. So mimi sikuweza kumlipa mama mzazi wangu, na mimi sikuweza kumlalamikia hata siku moja. Ujumbe ni utakao jamani, ni tuwathamini wazazi wakiwa hai, tuwathamini kwa kuwafurahisha; wakiwa wamekufa tuwathamini kwa kuwasomea dua na kuwatolea sadaka. Bali walokufa wahitaji zaidi. Kuna watu hawakumbuki wazazi wao, hawakumbuki hata hata rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hana dua hii. Mkumbuke mzazi wako ili na wewe ukumbukwe. Birru abaakum tabarrukum abnaakum. Mmoja aliulizwa nini maana ya kuwatenda zema wazazi wawili? Asema kuwatenda zema wazazi wawili ni kiso wakiandika wewe watakuja kukisoma ni watoto wako. Sijui mmenifahamu hii maana? Yaani ni matendo unayoyatenda wewe, natija ya matendo unayotenda juu ya wazazi wako utakuja kuelezewa na watoto wako kwa kutendea wewe vile ulivyokuwa ukiyatendea wazazi wako. Ukiwafurahisha, tarajia kufurahishwa na watoto wako. Ingawa Si kila alowatenda zema wazazi wake wawili hutendwa zema na watoto. Kuna watoto wengine Mungu huwapa mitihani. Ukamwona mtoto alikuwa mzuri kwa wazazi wake, lakini akapata watoto si wazuri kwake. Lakini Waswahili wana msemo mmoja mzuri, tenda wema wende zako. Wewe fanya li alaik, jukumu lako wewe fanya, si kwa ajili ya mimi watoto wangu wanifanyia. Mtoto mdogo alimuona babu yake ametengwa, wekwa chumba kando, sahani akija kula yupa sahani ya plastiki. Alipokufa wale wazazi, baba na mama, wakasema tutaka tuivunje ile chumba na hii sahani tupa. Akamwambia msitupe na hicho chumba msikivunja. Sema, akamwambia kwa nini? Asema na nyinyi mkiwa wazee mtaweka kule. Ah, kwa nini? Akamwambia kama ulivyomweka babako kule na sahani ya plastiki, na mimi nitakuweka wewe kule kule na sahani yako ya plastiki. Kama tadinu tudanu. Wazazi wawili ni kiswa wakiandika, wewe mwenyewe, watakaokuja ukisoma ni watoto wako, yani watakusomea wewe kiswa. Kwa hiyo ndugu zangu, aibu kwa Muislamu awe ana siku moja kwa mwaka ndio siku ya kuwakumbuka wazazi, siku ya kumkumbuka mpenzi. Siku zote ni siku ya wazazi, siku zote ni za kuwakumbuka wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awape afya wazazi wetu waliokuwa hai, awape siha na aturuzuku sisi kuwafanyia wema na kuwatendea wema na kuwafanyia yaliokuwa mazuri na kuwajali, na asitupe mitihani ya kukosa radhi za wazee wetu, na atujalie hakuna kitu ambacho kwamba tutakitanguliza zaidi ya wazazi. Hakuna kitu tutakachokitanguliza zaidi ya wazazi. Na wewe uliokuwa na wazazi wawili, patiliza kuwaridhisha, usingoje wafe ulie. Alafu wengi hulia urongo. Na katika kitu kikubwa ambacho kwamba chabaki baada ya wazazi kuondoka ni kuthamini ule undugu wenu. Ni mrongo ule alikuwa akimthamini mzazi, akimnunulia hichi, akimnunulia hichi, alipokufa akawa yeye na ndugu zake, kitu cha kwanza atagombana. Ndugu yangu, usiathiri, usighurike mtu akakutetesha na wazazi wako kwa batili. Kuna ndugu wengine waona swa fulani apendwa na mzazi wake akaenda katiatia chuki. Yeye atapendwa duniani, lakini mzazi akiondoka kwenda akhera anajua kila kitu, mbaya ni nani? Ni mimi au ni ule ndugu yangu? Kuna wengine hapa walikipigwa makamama na wazazi. Mzazi alipofika akhera ameona sasa kwamba yule maluni namba wahid, na yule alikuwa mmemchukia ndiye mtoto, anakuombea Mungu kule kule akhera, kule kule akhera. We hakikisha fanya lilio sawa, hata mzazi ikiwa hakuliona sasa hivi, lakini anapofika ule wakati, lakad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid, akiondoka anaona ukweli. Ulikuwa mtu aina gani? Ulikuwa mtoto aina gani kwa wao? Kuwa mtoto mzuri, jaribu, jitahidi kufanya kila linalowezekana ili waridhishe wazazi wako, ili wafurahishe wazazi wako, ili uwaoneshe thamani wazazi wako, na kusiwe na kitu chenye thamani zaidi ya wazazi, haswa sherehe. Kazi ni jambo la muhimu, sherehe, harusi, pati, sijui nini. Usimwate mzazi na mfanyikazi kwa kwenda harusini. Usimwate mzazi na mfanyikazi kwa kwenda kwenye pati. Usimwate mzazi na mfanyikazi kwa kwenda kula pare. Jalia itikafu yako ni mzazi wako, haswa anapokuwa ni mgonjwa. Mzazi afurahi sana kuona hutumikiwa na mtoto wake, sana sana. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za imani, tuwatumikie wazazi wetu.
Tuwafurahishe wazazi wetu, tuwaengeange wazazi wetu. Mungu awape siha na afya waliokuwa hai, na waliokufa Mungu awarahamu, awaweke pema penye wema, awalipe mema yao, awatakabalie amali zao, awafutie dhambi zao. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wazazi wazuri kwa watoto wetu, na watoto wetu Mwenyezi Mungu awape tanabuhi na imani na sikitiko juu ya wazazi wao, atupe.